Miangaza ya Mimbari.
Daima wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Kutoka katika kaunti 001 eneo hili la Migadini, swala na hutuba ya Ijumaa ambayo inatolewa naye Sheikh Nurdin Kishki, dai huyu wa kimataifa. Mambo manne yanayofarakanisha familia ndiyo mada kuu ambayo shekhe amesafiri nayo kutoka angatua ya jiji la Dar es Salaam hadi katika kaunti hii ya Mombasa.
Katika vitu ambavyo tunafaa kufanya ni tujue mke wa kuchagua. Sasa hivi vijana wengi unaona harusi nyingi zinaharibika, ndoa nyingi hazidumu, na miongoni mwa sababu ni kupata hao wanawache badala ya wanawake.
Tumefurahia kusikia mambo manne aliyozungumzia Sheikh Nurdin Kishki, na mambo kama hayo yatatufaa sisi katika kujumuisha familia zetu na kukaa nao pamoja kwa uzuri.
Ametuhimiza tujitenge sana kutokana na hasad, alafu akatuhimiza kwamba watoto ni chanzo ya ugomvi baina ya mandugu, na ametueleza kwamba watoto walikuja wakatupata kama undugu upo, watoto wasitutenge sisi kama mandugu. Akatuhimiza tena kuhusu fitna ya wanawake katika familia, kwamba baina ya wanawake wengi wameleta utofauti kati ya famili kwa sababu ya chuki ambazo wanazo. Alafu akatuhimiza tena kuhusu mali, kwamba mali ni chanzo zingine ambazo zinachangia katika ugomvi katika familia.
Moja ameanzia na zito ambalo ni hasad, na alivyosheria kwa hadithi mbalimbali, hasad ni mzito, ni kweli inaharibu na kutenganisha na kufarakisha jamii. Na vile vile jambo la pili ambalo ni mali. Mali kama alivyoeleza, watu wanakimbilia mirathi makotini, wanamsahau hata huyo ambaye amewachia kumwombea dua na pengine kuzuru kabri yake, lakini utapata watu wanapigania mali. Vile vile watoto ambao ni mitihani, Mwenyezi Mungu tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi sisi na watoto wetu na wake zetu, ambao ilikuwa ni pointi yake ya nne. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika Qur'an, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama.
Waa fiicneed khudbada, waana macaaneed. Sida afarta uu sheegana sheekh waa wax jira waay. Marka waa nin walba islaama inuu u diyaar garoobo, iska ilaaliyo.
Kwanza hotuba ya leo nimependa sana tu kuisikiliza kwamba Nurdin Kishki ameweza kupasua kabisa anga ya Uislamu, kwamba tujirekebishe hali ya Uislamu venye unatakikana, kwamba tujiandae, wake zetu na watoto wetu ni fitina na mali zetu. Hayo mawaida ya leo, kwa kusema kweli, mimi Bwana Khalfan yameweza kunikumba sana na kunirekebisha katika hali zangu za kidunia katika maisha yangu na kesho akhera.
Ni baadhi ya maoni ya waumini ambao wameswali katika msikiti huu wa Yusuf eneo hili la Migadini katika kaunti ya Mombasa baada ya kusikiza hutuba kutoka kwake dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki kwa yale mambo manne ambayo ametuomba sana na kutunasihi kuwa yanafarakanisha familia. Jambo la kwanza akihusia pakubwa sana kuwa gonjwa la hasad limekuwa chanzo kikubwa cha ndugu, jamaa na marafiki kufarikana. Pili akizungumza watoto, la tatu akizungumza mali, na la nne akizungumza wanawake, fitna kubwa sana. Kutoka hapa katika msikiti huu Sheikh Nurdin Kishki amepokewa na mapokezi makubwa, msikiti ukiwa umefurika furifuri, kila mmoja akiwa na hamu kutaka kumuona mgeni huyu wa kimataifa. Mimi nilikuwa wako Mohamed Thib Abdallah, nyuma ya kamera alikuwa Abdul Ghafar Yusuf Abudi, bila kusahau kikosi kazi chote cha Al Haajar TV ambao kinaendelea kukuletea ziara hii ya kimataifa ya dai huyu Sheikh Nurdin Kishki. Endelea kuwa nasi ambapo siku ya kesho na siku nzima hizi ama siku hizi mbili ambazo atakayekuwa hapa katika taifa la Kenya, tutakujulisha na tutakuarifu yote ambayo yatakuwa yamejiri katika ziara yake. Fiamanillahi, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Al Haajar TV.
Moja tushikaneni, Al Haajar kuendelea. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar. Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.